What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are currently here in Butere. We have our project still ongoing. Tunaendelea kupambana nayo pole pole. The journey is coming out very nice and it has had a lot of lessons, including water. By the way, on this one I will address issue about water. Our client ameumia kidogo upande wa maji mpaka mwenyewe akaamua kuchimba kisima yake pale because she had a neighbor here mwenye aliinsist lazima alipwe ndio tuchote maji ya kutumia hapo kwa mjengo. Sasa na yeye sasa I think we have paid, it's a total of 20,000 maji yenye tumekuwa tukitumia kwa hii nyumba kufikia saa hii. But later she decided that she will do her own kisima na akaleta tractor. Tractor imechimba maji saa hizi. Sasa pia yeye huyu jirani, in case jua ikuje maji iende, I will advise that she also sell. But that aside, but we are here, we are still continuing with this house. Tunangojea grills zikuje tuweka hapa mbele, alafu mambo yake itakuwa sawa. Kule juu mkiangalia vizuri utaona kuna elements of dust tumefanya kutengeneza huko juu leo. So but everything will be okay very soon, so don't worry about that, mambo itakuwa sawa. But this is our house, an amazing house that we have built in we started like 2 months ago, and here we are. I want to go around niwaonyeshe nyumba yetu. This is our house from outside. From outside ndio hiyo hapo. That is our front porch, ndio hii hapa, iko hapa na iko na staircase. Foundation ilikuwa juu kidogo and you all know why hiyo foundation ilikuwa juu hivyo. The windows are here, they need to be cleaned. Ndio wamemalizia malizia kazi, so tutakuwa tunafanya cleaning grills tukingoja pia zikuje tumalizane na mambo ya simiti ndio tufanye hiyo cleaning. But also this one we agreed tutakuwa tunaitoa tuisongeshe kule nyuma. It's not advisable to have it here, but watu walikuwa wanafanya kisima ndio waliweka ikakuwa hapa, but we are going to change that. So the work is here still ongoing, tunaendelea kupambana. Unaona hawa wanamalizia madirisha ndio tuanze kufanya mambo ya usafi ya madirisha. But that is our house. This is the back side of this house. It is an amazing 3-bedroom house. Its roof is kind of unique compared to other roofs that we have been doing. Imekuwa roof moja safi sana and I know it will be coming out nice. Kwanza tukifika mahali pa kupaka rangi, tupake hizo gables rangi vizuri, kila kitu ingie. You will see how or the kind of work that we have been doing here. So it has been an amazing journey. I want to go in, I give you a tour, niwaonyeshe tu ile kazi imefanyika ndani. It has been a beautiful journey. Let me go in niwaonyeshe watu wapate kuona. The doors are here. We have I think our client went for imported doors. We will be fitting them, but this is it. Na nyumba ikiendelea kukauka, we are also doing blundering. Blundering imeanza hapa ndani kuhakikisha tu kila kitu iko sawa. So this is our house. Let me start from here. This is our house. Look at that. This is our sitting room. Very amazing. Hizi grills ziko na issues kidogo which we are still addressing ili tuone. And then we have this window here. This, I mean this dining. You can see the windows that we have included on this house. Wacha nirudi hapa. Ona hiyo dirisha venye inatoshana. Alafu angalia hapo kona tukaweka ingine. And then in our dining we have a very nice window. And you see our foundation iko juu, raised kama kawaida. So when you are in this house, uko hapa unakula chakula yako, you can see outside. Mnaona nje venye kunatokea vizuri. Look, very amazing. And then here the semi permanent you are seeing, very soon it's going down. Tunamalizia tu vitu hapa 1 2, alafu tupeleke hiyo chini so that we do a fresh outside the house. Kadogo tu kazuri. I will be ensuring that I do the best there so that it matches with the kind of house that we have. And then we come here, tuko hapa. This is our kitchen. Look at that kitchen.
It's massive, it's good. And I will tell you this, if you need a big kitchen, hii plan ndio inaingizanga big kitchen. The reason being, we have our sitting room, we have our dining, and now our kitchen comes on this side. The reason why this kitchen is this big is because you see the corridor that's running from the other side imekuja ikafika hapo. Hiyo space yote inatupatia tunakuwa na kitchen yetu. So when you are going with this plan, it will give you a big kitchen. And then we have a pantry here, of course. Look at it, ndio hiyo our pantry. And then we come here, this is our rear porch, iko na grills tayari. Hapa kwa mlango ndio mpenzi mchomaji alitulet down kidogo, but that's not a problem. We'll be finding a way to fix it. Tuone tu venye inakuwa sawa sawa. Hey, let me go back here in the sitting room so that I go into that hallway or corridor mpate kuona. So we come here, tunakuja hapa, tunakuwa na this is our corridor iko hapa. We have bedroom one here. This is our bedroom one, there it is, ndio hiyo hapo, kubwa vizuri. And then on this side we come here, we have another bedroom here, look at it, ndio hiyo hapo. And of course sasa hiyo ndio inaendelea blundering wanaekaeka. And then we have our common washroom, it's also here, blundering imeisha hapo vizuri. This house tumejaribu kuipeleka mbio, and that is why you see tukingoja, unaona hata floor haijakauka vizuri, even the walls tunafanya blundering. Tukimalizana na blundering, we are hoping mvua itakuwa imepungua. Unajua mvua ikishapungua ndio nyumba itapata kukauka haraka, eh? Tunaingia kwa hiyo kitengo ingine ya kufanya mambo ya, but of course tukimaliza blundering, gypsum inaanza. Gypsum na hii baridi na nyumba kutokauka haziingiani mahali popote. You can still do gypsum ukingojea this other part zikauke sawa sawa. And then we come here, this is our master bedroom. Hii yenye tunaona hapa, that's our master bedroom. Very spacious enough, very nice as you can see, with big two windows. Ukiangalia hapo dirisha iko, dirisha iko. And then we have our washroom, master washroom is here. Very amazing. Hapa naona washamaliza blundering, wanafanya now. I know tomorrow watakuwa wanavamia hii na the corridor wamemaliza blundering, so nabaki master bedroom na huku sitting room, mambo iendelee kuwa sawa sawa. So it has been a beautiful journey, a journey of building a home. Mwenye alichoma madirisha hiyo grills zingekuwa zishaingia, lakini yeye ni kama sijui alimiss measurement or something. Sasa ikawa iko na changamoto kidogo, but it has been a beautiful journey. We are still walking this journey. Very soon this house is going to shock you, so just be prepared kuona mambo itakuwa inatokea hapa nyinyi wenyewe na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Kufikia hapo, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Najua video imekuwa fupi, but it's because nimekula, and where I come from, when we get an opportunity to eat, we always eat seriously. Unakula seriously mpaka hata sasa kuongea huwezi ongea sana. So it's a beautiful journey. Bado wanamalizia little touch ups, then we do the cleaning, then we'll be going into the next phase. Just sit back, relax, muone nyumba yetu ikitokea maridadi. Very soon it will shock you. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.